Kibao huko kaja hapa tiketi sio nikaishia nje. Siku ya pili utamleta. Umesema kuna tiketi za bure, unakuja hapo mtu anapigwa 5,000. 5,000 hiyo hiyo anapeleka kwenye mashine haisomi. Mimi mwenyewe nimejitolea mfano, nimekata tiketi 10,000 napeleka pale isome. Mwisho siku nikakaa orange kule. Tiketi ya VPB. Kwa hiyo kiukweli shirikisho letu la mpira miguu TFF, watu wanapenda sana mpira. Kwa hiyo wajitahidi. Hii ni timu ya taifa, ni ya watu wote na sio ya mtu mtu. Tiketi shilingi 2,000 walikuwa unaambia shilingi 5,000. Hiyo hiyo 5,000 unapeleka kwenye mashine bado haisomi. Unaona sasa shida inapokuja. Haya, huyo mtu unaweza kumleta. Kama unaona mpira sasa hivi huko tandawazi. Jana sasa hivi ukienda kumtani mpira huko mpaka kwa mama ntilie. Ma TV yamejaa. Ukimwona mpaka mtu anakuja Benjamin Mkapa kuisupport timu ya taifa. Yaani huyo nitakuwa mpigie makofi kwamba yuko vizuri, anaipenda timu ya taifa. Lakini anakuja hapa anasungula na baki nje. Kiukweli shirikisho la mpira na kuelekea mechi ya siku ya Jumamosi, wanavyosema kuna mzunguko wa free pass, basi iwe free pass kweli kweli. Na akisema kuna tiketi za shilingi 2,000, iwe shilingi 2,000 kweli. Na sio mtu unaambia tiketi za bure, mtu anakuja hapa anapigwa 5,000. Na mtu katoka labda huko kibao huko. Haiwezekani aje hapa ambaye tiketi ya bure ipo, lakini mwisho wa siku anaona tiketi hamna. Lakini hapo hapo anakutana na mtu anakwambia bwana na tiketi. Yaani huku mnaambia tiketi hamna. Alafu sasa mbaya zaidi, sasa hivi N-Card imerahisisha tiketi, sio mpaka uje upange foleni kama zamani. Tiketi unakuja ukiwa na N-Card unanunulia tiketi nyumbani. Lakini siku ya mechi, walai nawaambieni, ukinunua tiketi kwenye simu, mtandao muda wao unakwambia no network. Lakini ukija kwao mtandao unasoma. Kwa hiyo ina maana unaziblock kwenye simu. Kiukweli shirikisho la mpira miguu, hebu wawe makini. Michuano hii ya kwetu, unajua ili hawa CAF waendelee kuleta mashindano mengi Tanzania. Watu CAF wanataka wao wanaona kwenye majukwaa kule mashabiki kama wote. Kwa sababu nchi yetu sisi tunapenda mpira na mpira wetu unaonyeshwa barani Afrika na unafuatiliwa kweli kweli sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie chama chetu cha mpira miguu kupitia kakangu Karia, angalia kwa umakini kama kuna tiketi za ofa ziwe za ofa kweli na sio kuja kuletana. Kwa sababu sasa hivi unaweza kaenda kama mchana kama ile siku ile tarehe 2 ile, mimi nakuja kuingia mtandaoni naambia tiketi za VIPB zimeisha, lakini ukiingia ndani kumbe VIPB hiyo, lakini kwenye simu anakwambia tiketi out, lakini unaenda ndani kwa, lakini huko kwenyewe unakutana na watu wameshika tiketi kwenye kadi mkononi, anakwambia shilingi 10,000 hapa nenda VIPB, ukimulika pale 5,000, huyu kaipata wapi? Kwa kiukweli
Tuzungumzie nafasi ya Taifa Stars kwa namna ambavyo imecheza kwenye michezo hii miwili, unaiona ikienda kumaliza nafasi gani?
Na nafasi yetu na sio kwenda kumaliza nafasi gani? Tukiwa kama Tanzania, kombe hili tunalitaka tulibakie Tanzania. Unaoona hao nani sijui wao Burkina Faso na huyu mwenzie, wote hao waliokuja Tanzania, hao wote wamekuja na mabegi na nguo zao tu. Kwa hiyo walivyokuja ndio waondoke hivyo hivyo. Kombe lipo nyumbani, linaondokaje kaka? Na ndio maana vijana wanapambana. Kama Mama Samia kule unaona kawaida bilioni ngapi zile? Bilioni 1.7. Kwa ile bilioni 1 na point, yani akibeba ubingwa ujue. Zile bilioni 1.7 zile tunataka wachukua wa vijana kina Mzize pamoja na kina nani na kina Baka pamoja na kina Mzamiru. Kwa hiyo tunaomba wakina Mzize wajiongeze jitihada, ile pesa ya mama kila goli moja milioni 20 kila siku wanaondoka hata na goli 5 5. Mama tena anasema kwamba pesa yake sio anakupa hundu kachukulie benki. Yaani mpira ukiisha kabla jasho halijakauka unachukua bugaa unasepa. Tena pesa yake hapo hapo uwanjani. Kwa hiyo ninaomba kina Baka waongoze juhudi kwa kama mechi ya siku ya Juma ngapi? Jumamosi. Sasa mpaka sasa tunaongoza kuna pointi zetu ngapi? Pointi zetu 6. Sasa siku ya Jumamosi tuna mkanda mwingine tunakuwa na pointi zetu 9.